Wambugu ambaye anatoka ambaye ni mkurugenzi wa Visa Experts Kenya kuweza kufahamu hizi nafasi ambazo rais anazizungumzia ni zipi? Je, zipo? Wakenya wanafeli wapi kuzifikia nafasi hizi? Karibu sana studioni.
Asante sana.
Naam, wengi wanapotaka kusafiri huwa wana ile kwamba mimi ni mtaalam fulani, nataka nikisafiri nikafanye kazi za kitaalam.
Naam. Naam.
Kama zile nafasi tumeziona hivi majuzi Saudia zilikuwa ni za manesi ama wauguzi.
Naam.
Lakini katika mataifa ya bara Ulaya, Marekani, sana nafasi hizi hazipatikani ama zipo?
Mhm. Mhm. Nafasi zipo ijapokuwa kwamba qualifications ama expectations zao ziko juu sana. Nadhania kwamba ukiamua kwamba wewe ni nurse hapa nchini Kenya na uweze kukimbia kujipata huko Canada tuseme, au pengine Marekani jinsi ambavyo umesema, ni kumaanisha kwamba lazima wewe mwenyewe ukuwe tuseme tu uko overqualified kwa jinsi ambavyo I think probation za hizi nchi ni tricky sana kwa mwananchi wa kawaida. Tuseme kutoka Kenya, kama umesomea hapa Kenya. Ajira ziko, ijapokuwa ya kwamba ni changamoto kwa mwananchi wa kawaida kuzipata. Lazima kwanza upate mafunzo ya huko, ndio sasa wakuitikia kwamba unaweza dunga mtu shindano, unaweza fanya hivi na hivi na hivi. Naam.
Umezungumzia masomo ya huku na masomo ya kwao yako tofauti.
Naam.
Vipi tunaweza kuyafikisha kwamba yawe sawa, na unapoingia tuseme kama ni Canada, unaweza kukubalika moja kwa moja na uweze kuhudumu?
Mtindo wetu wa masomo kwangu mimi nadhania kwamba uko chini sana. Ndakupatia iko hivi, mimi mwenyewe nimesomea masuala ya utangazaji pia na nimekuwa video editor.
Kwa nini?
Na kama video editor nilijipata baadaye nikasomea hapa Kenya, kisha baadaye nikaenda Stockholm, Sweden. Nilipoenda Sweden nikajipata kumbe mimi nilikuwa nadhania kwamba pengine najua sana, nikienda hapo nikapata kwamba watoto wadogo wanasema wewe nakushinda kabisa. Ukiangalia kitu ambacho wanafanya in terms of animation, vitu kama hizo. So ni kumaanisha kwamba Kenya ambacho tunafaa kufanya ni ku improve sophistication. Computer yes ziko, ijapokuwa tunachukua zile kompyuta za kitambo hizi, pengine pia utaalamu wa walimu ambao wanatufunza. Unapata kwamba mwalimu ambaye anafunza shule anatumia mitindo ya kitambo, so si mtu ambaye anajua mambo ya digital sana. Unapata kwamba pengine ni lecturer kabisa, kompyuta yeye mwenyewe hajui kabisa, au pengine anajua kidogo. Huyo ni ambaye anakuongoza, mwongozo wake kuonyesha kwamba hii ndio njia mwafaka ya kuweza kusucceed, ambapo ni ngumu sana. Hivyo sasa ni kumaanisha sisi tunahitaji sophistication sana kwa system ya Kenya. Naam.
Nirudi katika zile nafasi za kazi.
Naam.
Unadhani wapi sasa hivi nafasi za kazi zipo? Manake tukizungumzia Saudia kuna vikwazo vyake, tukienda Canada kuna vikwazo vyake.
Naam.
Labda ukituainishia moja moja kama ni Marekani, Canada na tunapoelekea mpaka Saudia, ni vigezo vipi vinaangaziwa?
Kwanza kabisa wacha nianze na kusema kwamba nchi kama Canada, Canada population yao ni less than 40 million hivi tunaongea. Less than 40, kumaanisha kwamba kama wako less than 40 million people kwa nchi mzima, na ukizingatia pia Canada ya kwamba iko na land mass yake, size yenyewe ni mara 20 ya Kenya. Mara 20 kumaanisha kwamba Wakenya wote wanaweza enda wakae kwa province moja, Wakenya wote namaanisha, na haitajaa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba tena huko kuna opportunities zaidi. Canada. Na mimi ninaposema kuhusu opportunities, unajua wengi sana mtu unapata agent akitoa Mkenya hapa na mpeleka tu mahali pamoja Toronto. In fact, unapata
Toronto, Vancouver,
Wakenya wote, unajua sasa hii crisis juzi tu mwanadada fulani aliaga dunia. Na kuaga dunia bila shaka hiyo area ambayo alikufia inaitwa Dundas Street. Dundas Street iko Toronto. Na ukisema kwamba iko Toronto ni kumaanisha kama sisi sote tukijisukuma kwa kona moja, unajua wakati mwingine ukijisukuma kwa kona moja ni kumaanisha kwamba maisha itakuwa ngumu.
tuseme Nairobi hivi.
Kwa hivyo sasa mimi kama sasa hivi nikiamua kupeleka mtu Canada, huwa namwambia usijaribu kuingilia pengine Toronto, kwa sababu unajua motivation ya Toronto, watu wengi sana wakiangalia kwa YouTube wanaona wow, maisha ni perfect.
Mazuri.
But sasa wajui ya kwamba huko nyuma kuna Siri fiche huko ndani. Kwa hivyo sasa mimi huwa naambia mtu hivi rahisi ya kwamba ukitoka hapa nchini Kenya uende mahali ambapo hakuna population kubwa. Wacha niende nchi nyingine. Nchi zote za Europe. Nikiongea kuhusu Europe, tunaongea kuhusu nchi tofauti 27. Ambapo moja ni kama Sweden, kuna Norway, kuna Germany iko ndani, kuna Belgium, kuna Finland, hizo zote hizo.
Finland, Iceland, naam.
Unapata kwamba kuna changamoto ya language. So ni kumaanisha kwamba hata kama wewe ni mtangazaji tena, ukiamua kwamba unataka kwenda uwe mtangazaji, lazima pia uweze kwanza kurudi kwa darasa, ndio sasa at least uweze kuconform na wao. Hata accent peke yake inahitajika. Unajua wewe umezoea wa Kenya, wa Afrika, wa Tanzania hivyo, lakini ukienda huko kuna changamoto hiyo. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha Wakenya wakitoka hapa nchini Kenya uende mahali nchi kama Luxembourg. Luxembourg wanaongea Kifrench na pia wako na lugha zao kinative, unajua. So ni kumaanisha kwamba ukiweza kufika hapo, cha maana sana ni language is a big issue with Africans. Na nikisema Africans specifically nikiongea naongea kuhusu Wakenya. Wakenya wako na changamoto kubwa sana katika eneo hili, yeah.
Naam.
So yeah.
Bila shaka endelea.
So tukienda USA, USA sometime back ilikuwa, tukisema USA unajua watu Marekani sasa. Sometime back ilikuwa ya kwamba USA was kila mtu alikuwa anataka kwenda huko.
Ndio ndoto ya kila binadamu tuseme, ama kila Mkenya ndoto yake ilikuwa ni kwenda Marekani.
Tuseme kila mtu. Naam, kabisa. Ni kumaanisha kwamba crisis iliweza kucreatiwa hapo. Crisis ambapo sasa hivi Canada, ukicompare Canada na USA ambapo ni majirani, unapata USA haina structure. Ni kumaanisha kwamba kinyume nyume tu nyuma tu hivi mwajiri wa kazi atakuajiri kazi na kupatia hadi $5 per hour. Ni kumaanisha hiyo ni changamoto. Na kisha baadaye unajua pathways ambazo zinapeleka mtu za US sana sana hii visit visa waliweza kufungua na wakaacha tu watu wote waingie huko. Na wanajua ya kwamba watu waendi kurudi.
Naam, umezungumzia kitu kizuri sana, visit visa.
Naam.
Nyinyi kama Visa Experts Kenya, kuna hili swala la visit visa na kuna work visa.
Naam.
Labda utufafanulie hasa katika taifa la Uingereza na taifa la Canada.
Naam.
Manake wengine wanasema kwamba saa hizi ukitaka kwenda Canada kuingia lazima uende na visit visa, manake work visa ni muhali mkubwa, huwezi kuingia.
Naam.
Naam.
Kwanza kuna watu wengi sana wanadhana ya kwamba Canada haina work visa. Iko. Na in fact ambao pengine unaweza Google unaweza ona kwamba kuna visa inaitwa W1 visa. W1 visa ni kumaanisha kwamba kwanza unapata kazi. Kwanza tunaanzia na kazi, ambapo kutoka hapo kazi kuna LMIA certificate ambapo ni Labor Market Impact Assessment Certificate. Ni kumaanisha kwamba kuna kazi, lazima utafute kwanza, upate kwanza kazi, kisha baadaye ukienda hivyo ndio upatiwe work permit na serikali ya Canada. Haya, hiyo sasa ni W1 visa. Hiyo dhana nadhania kwamba Wakenya wataondoa ya kwamba ati hakuna work visa.
Lakini ni wenyewe mnasema ni kazi ngumu sana kupata hii, maanake umetaja hapo W1, LB1, yani hivi vigezo ni vingi sana mpaka ukivipata labda na umekopa mahali pesa yako ukapeana kwa ajenti laki zako 4, unapata umeanza kuandamwa na wenye mikopo.
Ni kweli, na ndio sababu sana sana sisi kama ma agents huwa tuna avoid sana kufanya W1 visa, kwa sababu pengine hata kuprocess hiyo visa inaweza take one year. Kwa sababu unajua Mkenya akitoa pesa zake ukimuuliza nataka kwenda Canada kesho, hata maneno mengi. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha kwamba sisi sote au pengine niseme kwangu mimi nikaona ya kwamba vyema ni switch to visiting visa. Na visiting visa bila shaka hakuna mtu ambaye Mkenya hawezi enda. Requirements za Canada za visiting visa ni rahisi kushinda za work visa.
Anaenda visit kwa nani? Hamjui mtu kama unavyosema. Humpeleki Toronto ambako labda ndo anajua mtu, na hutaki kumpeleka pia Vancouver ambako labda pia kuna watu wengineo.
Naam. Naam.
Unataka kumpeleka kijiji tofauti.
Naam.
Anaenda wapi? Kwa nani? Kivipi? Na itachukua muda gani labda kupata kazi?
Wacha nikueleze hivi, unapochukua mtu hapa nchini Kenya na muingiza Canada, na wakati mwingi sana umesikia na nimesema ya kwamba Canada haina population.
Hivi sasa hivi tunaongea, mtu anapofika kwa port of entry, kwa tuseme port of entry ni ukishuka ile ndege ndio uingie hiyo nchi.
Ndio.
Wana force watu kuseek asylum. Ukuwe na sababu zako kwa nini pengine unatamani kuishi Canada. Nikupatia example mzuri. Mfano mzuri ni kwamba watu wengi sana wameweza kufika huko na wanasema ya kwamba wanafika huko pengine wamekimbia Kenya kwa sababu ni members wa LGBTQ. Wanadhania kwamba unajua sasa ile fikra za huko ya kwamba haifai mtu aumizwe, ya kwamba kwa sababu yeye ni member ya LGBTQ hapa Kenya, haki sawa.
Haki sawa.
So, kwa hivyo sasa ni kumaanisha kwamba mtu anapotoka hapa nchini Kenya aingie Canada, wengi sana wanaseek asylum na government huwa ina provide free accommodation na free food. Hiyo inamaanisha na ni kitu ambacho kiko in public domain. So recently Prime Minister wa Canada aliongea na akasema kwamba kulikuwa na housing crisis. Housing crisis ni kumaanisha kwamba watu kutoka India, kutoka Caribbean, kutoka wapi wapi wapi, kutoka Kenya, Afrika yote, wote walikuwa naenda kwamba wanapata nyumba already ziko na watu. Na hivi sasa hivi tunaongea, Canada recently pia wamedhibiti watu ambao wanaingia kwa hivi sasa, hadi sasa waweze kufanya nini?
Ndio.
Waweze kusolve hiyo shida ambayo ilikuwa.
Kuna wakati mmoja kulikuwa kuna picha zinaenea sana za Canada za watu wa Ghana na shuku wakizurura tu na wakijaribu kuregeshwa makwao kwa sababu walikuwa kule bila vyeti ambavyo wanafaa kuwa navyo kule.
Naam. Naam. Wacha kwanza nianzie hapa, nasema kwamba kuna challenge kubwa sana Afrika yote, na sitasema kwamba ni uongozi peke yake. Nadhania pia ukizingatia kwamba uchumi umeharibika throughout, ni kumaanisha watu wote wanajaribu kuingia huko. Na sasa watu wakijaribu kuingia ni kumaanisha kwamba watu wote walikuwa naenda Toronto, na nilisema watu wengi sana wameenda Toronto. Hata mimi mwenyewe nimeingiza watu Toronto wakati huo siku nadhania kwamba pengine inaweza wachanganya. Lakini sasa wangu wote mimi tena nimewatoa, nikawazungusha, nikawapeleka kina British Columbia, wengine wako Calgary, wengine wako Edmonton. So ni kumaanisha kwamba wote wanapoenda pale wakae kama kana kwamba wana create crisis. Unajua Canada is a developed country. Na developed country nadhania picha ambazo nyinyi wanahabari mtaonyeshana, mnaegemea upande huo wa kwamba Canada kuna shida. Yeah. So sasa unapata hiyo ndio ilikuwa shida, na serikali yenyewe haingeitikia masuala kama hayo yafanyike.
Uaminifu wako ni upi wewe kama visa expert? Manake wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba wameweka 100,000 alafu kesho ofisi imehama kutoka Githurai imeletwa Kiambu. Ukienda Kiambu kesho kutwa imehama imekuja katikati ya jiji. Uaminifu wako kama wewe ni upi? Ndio mimi nije ni kwako ni kuamini kwamba nipeleke leo London.
Cha kwanza mimi huwa very open na huwa naambia mtu ukitaka nambari za simu za watu ambao wako Canada ambao pengine mimi nimesaidia. Unajua wakati wenye nilianzia nilikuwa na changamoto sana, kwa sababu kusema ukweli Mkenya kukuamini na pesa zake ni ngumu. Kwa hivyo sasa mimi pande yangu nikajikausha, nikasema acha ning'ang'ane, nikapeleka watu wawili watatu hivi. Nilipopeleka group ya kwanza, kisha baadaye mtu akikuja kwa ofisi namwambia ukitaka ku video call huyu mtu mwenye ako Canada, udhibitisha kwamba uulize pengine unateseka, unafanya nini na nini hivi, masuala kama hayo. So mimi kwangu cha maana sana ni kwamba mimi huwa si hold information. Naambia mtu ukweli, namwambia kwamba Canada, kama sasa nimesema tu in public ya kwamba Canada inajaribu kudhibiti watu ambao wanaingia huko sana zaidi sasa, na in fact walisema wanapunguza up to 20%. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha kwamba mimi mwenyewe ndani yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimetembea na najua ya kwamba Wakenya wafanyi hivi kwa sababu ya furaha. Wengine wanauza mashamba, wengine wanauza magari, wengine wanakopa jinsi ambavyo nimesema. So kama mtu anaenda kukopa ndio aweze kuimprove maisha yake, kisha baadaye mtu amuumize, ni mbaya. Na kwangu mimi huwa sitiki. Na mimi before hata mtu yeyote atoe pesa zake, huwa namwambia ukitaka kudhibitisha kwamba mwanadada fulani aliweza kuenda Canada na anafaidika, ukitaka nambari 10 za watu mimi nitakupatia, nakwambia wa video call, uwaulize kweli kuna snow, umuulize ukweli uko Canada. Hivyo sasa ni kumaanisha ni masuala ambayo agents wanafaa kufanya, kufunguka, kuonyeshana ya kwamba we ni halali, we si mkora, ambapo mimi nadhania mimi kutoka nianze ofisi yangu kutoka nianze niko pale the Bazaar Plaza 12th floor. Na kutoka nianze sijawahi hama hata siku moja. Hata ukienda sasa ulize soja mwenye ambaye uenda muulize ni wapi kuna pekano Canada, Hapo Moi Avenue, the Bazaar Plaza. Uliza soja, anakuambia kuna ofisi fulani kutoka nikuje hapa one year ago ijawahi hamwa. Ni kumaanisha kwamba mimi huwa kama kuna changamoto tunaketi chini, tunajadiliana, tunasaidiana, mtu anaweza kutravel. Naam.
Naam, turudi sasa katika suala la Uingereza.
Naam.
Ni moja ya mataifa ambayo pia imeweka vikwazo vingi hususan vya usafiri.
Naam.
Unapoingia utapewa visa ya miezi 6, lakini ina masharti pale chini kwamba huwezi fanya kazi yoyote na huwezi pokea pesa za umma.
Naam.
Ni baadhi ya mambo ambayo yanawekwa pale. Kuingia Uingereza, mtu anayetaka kwenda Uingereza, unamshauri vipi?
Kuna work visa pia. Kuna work visa. Unajua kwamba kuna Wakenya ambao wanapenda shortcut wengi pengine. Na nikisema hivyo ni kumaanisha kama umeamua kwamba unataka kuenda usaidike, nadhania njia ndefu wakati mwingine inasaidia. Ya kwamba unahitaji work visa na hiyo work visa ndio inaweza kusaidia. Ukisema kwamba unaenda kama visit, kama jinsi ambavyo unaenda US, mtu anaenda akiona gari la polisi, hata kama alikuwa anaendesha gari pengine ameajiriwa kazi na hiyo ni kinyume nyume. Huyo mtu anaacha gari anakimbia, anaacha gari. Na ndio sababu unaona so mimi huwa naambia mtu ukweli ya kwamba fanya work visa, kana kwamba Canada, wacha ni kwanza nirudi Canada kidogo hivi. Canada imekuwa na public policy, na public policy 2025 mtu akiweza kugoogle atapata. Canada inamaanisha inasema ya kwamba even visitors can work there, na inaweza kufungwa mwaka ujao 2025. Public policy 2025, ambapo hii public policy itafungia watu wengi sana ambao wako na haja ya kwenda Canada. Sometime back ukisikia mtu alikuwa anaenda Canada, ulikuwa unasikia mtu mmoja tu Kenya mzima, mmoja tu ameenda, Miguna Miguna alienda. Na huyo sasa ni amefika hapo.
Ni wakili na alienda na asylum.
Ya, naam. Naenda na asylum. Na sisi tunaongea Miguna Miguna, mimi mwenyewe najua area yenye anaishi. Na jamaa ako sawa huko, nadhania ya kwamba hata kama anataka kurudi Kenya, si hata kwamba ati Kenya atapata pesa huko mapenye yako, akisolve shida kidogo ya domestic violence anapata pesa mingi kushinda pesa ambazo anaweza pata hapa nchini Kenya. Kwa hivyo sasa yeye anaweza baki hapo.
Akisolve kama wakili, sio?
Naam.
Okay.
Ya, naam. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha kwamba wakati wote mtu anapotoka hapa nchini Kenya ukitaka kwenda nchi za kigeni.
Lakini tumezungumzia muda mrefu, wengi subra hawana.
Naam.
Kama tulivyosema, umezungumzia kwamba work visa, watu watafute work visa, lakini pia tumesema work visa inaweza chukua mwaka mzima. Na taifa kama lio UK najua pia lina masharti mazito, lazima uweke taarifa zako za benki, uweke taarifa zako za mkeo, uweke taarifa zako sijui za kazi, ndio, na vyeti vyako vingine uviweke vyote, yani vitu lazima viwe sahihi sawa sawa, ambapo hii yote mtu anahitajika kuwa na pesa kama ngapi hivi?
Naam, kabisa. Naam, za watoto na naam, naam. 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 Sisi standard huwa tunaambia mtu ni 400,000 Kenyan shillings standard, but kuanza process huwa naambia mtu 180,000 shillings. Hiyo ni strict kutoka, unajua mimi sifanyi kazi peke yangu. In fact visa experts tuna ofisi pia Toronto, mahali kunaitwa Brampton, na wazungu ambao wanafanya kazi nao wanasaidia mikakati ya transition. Unajua mtu anapotoka Kenya wanasaidia sana masuala yote.
Hao ndo anakuwa host.
Mtu akishuka airport ni hao wenyewe wanamuelekeza enda hivi, fanya hivi, mtu atakuchukua hivyo namna njia kama hiyo. Na wakati mwingine unapata kwamba ofisi yetu inajaa watu ambao wote wana haja ya kwenda. Wakati mwingine pia huwa na advice direct ya kwamba kuna pia kuseek asylum, na kuseek asylum haitaki ya kwamba haitaki maneno mengi. Mimi mwenyewe sisi wenyewe tunakuandikia story kama ofisi zetu, na story hiyo ndio tutafanya nayo, tutatafuta nayo evidence. Na wewe baadaye ukisikia mtu ameseek asylum ni kumaanisha kwamba ameamua kuwa Mcanadian. Huyo mtu ataweza kuwa dual citizen. Na watu wengi sana pia huwa wanauliza, nikienda huko nitaweza kurudi? Kwa sababu nimekuwa nimeseek asylum.
Hiyo dual citizenship inaathiri vipi mtu Mkenya?
Sitasema kuna any negativity.
Kuna vitu utapoteza kama Mkenya.
Ukiwa dual citizen, yes, ukirudi hapa nchini Kenya unaonekana kwamba pia wewe ni Mcanadian. Na pengine sasa ni kumaanisha ya kwamba utaona ya kwamba upande huu ule mwingine kutakuwa na changamoto ya mtu anapofika huko, bila shaka unapata mtu ako na Success story yake ya nini ya migration. So iko hivyo ya.
Naam.
Yeah.
Nataka tumalizie kipindi hiki na nataka tuzungumzie swala moja ambalo limeibuka katika baadhi ya vyombo vya habari.
Naam.
Tumeona wasichana wakienda kule Oman wakibadilishwa, na tukaona kwamba wakawa wanatumika kama utekaji nyara. Swala hilo nalizungumzia vipi kwa dakika moja?
Naam. Kwa hayo msichana anapochukuliwa anapelekwa country kama Oman, jinsi alivyosema, Saudi Arabia, ni jambo ambalo lina uchungu sana. Nadhania kwamba agent anafaa achunguze vizuri na kampuni ambayo wanafanya kazi ya Saudi Arabia. Na ndio sababu mimi mwenyewe nikaamua kwamba sitafanya haya masuala ya Saudi Arabia, pengine kwa sababu naona mtu kwamba ameumizwa, na pengine wengine wanasema kwamba pengine wamebakwa masuala kama hayo. Kwa hivyo sasa mimi pande yangu mimi ni jambo ambalo huwa halitufurahishi kabisa kama visa experts. Tunatamani mtu akienda fanya kazi, umeenda kufanya kazi, fanya kazi, shughuli zako, pata pesa zako, saidia nyumbani, masuala maisha yatasonga.
Asante. Ni Anthony Wambugu ambaye ni mkurugenzi kutoka Visa Experts Kenya, tukizungumzia masuala ya ajira ughaibuni, vipi vya kuweza kufanya na vipi vya kuepuka wakati unataka kutafuta ajira kule ughaibuni.
Asante.
Sio rahisi, lazima utafute senti. Ukiwa unadhani ni kwenda ni bure, sidhani. Lazima utafute senti kidogo. Wao wapo kama wataalam, maajenti ambao watakusaidia kuweza kuzifikia nafasi hizo. Kama anavyosema Rais William Ruto, nafasi za ajira zipo nje, lakini kuzifikia ni lazima utafute watu ambao wana uhakika, watu ambao ni wa kweli, maanake pia matapeli.